Kwa sasa hivi ninavyoongea ni mjamzito wa mwezi mmoja. Kiukweli nimepiga hii simu nikiwa na furaha sana kwa sababu nilikuwa naelekea kukata tamaa.
Ndio.
Nilikuwa naelekea kukata tamaa sasa kwanza kwenye swala la uvimbe, maana nilizunguka sana lakini sikupata mafanikio.
Ukisumbuliwa na uvimbe.
Umenisumbua hata kipindi cha miaka 5 na sipati ujauzito. Kwa hiyo nikiangalia nasema uvimbe mpaka uishe ndio naweza kupata ujauzito, lakini nilikuwa inashindikana.
Ulikuwa unaambiwa mpaka uvimbe utakapoisha.
Nimetumia dawa mbalimbali, nimeenda mahospitali mbalimbali, lakini sikufanikiwa kupona kiukweli.
Sawa sawa.
Lakini nilikuja hapo ndo nikawa nimepatiwa hizo nanilii dawa na hiyo lishe aisee imenisaidia sana kiukweli, nawashukuru sana sana.
Ndio.
Yani imenisaidia ndani ya kipindi kifupi, na kwa sasa hivi ninavyoongea ni mjamzito wa mwezi mmoja.
Ndio. Hongera sana. Na umetumia package ngapi za Effective Diet?
Nimetumia pakeji moja tu
Peke yake
peke yake, sikurudia tena, nikajisikia vizuri kabisa.
ya mwezi mmoja,
Ndiyo,
na ukaondoa uvimbe na ujauzito umekuja.
na ujauzito nimepata kiukweli, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hongera sana. Changamoto nyingine iliyokuwa inakusumbua wakati unakuja kwetu?
Nilikuwa nasumbuliwa na tatizo la uric acid.
Okay.
Nimesumbuka sana na hii sukari, nilikuja nikapima hiyo sukari, wakaniambia ndo inapanda. Lakini sasa hivi sukari sina, hiyo uric acid sina, labda iliyobakia tatizo ni la ganzi na yenyewe ni kwa mbali sana ndio imebakia, lakini vingine kiukweli naendelea vizuri sana, na kiukweli nashukuru kwa sababu nilivyokuja kumaliza hiyo nanilii, nikabidi nikapime, nipime kweli nijue kweli uvimbe umeisha, maana nilikuwa nimeenda kijijini nyumbani huko Bukoba, nikaenda hospitali moja kule nikapima, wakasema uvimbe huu sikuamini.
Sawa. Na package.
Sikuamini kwa sababu niliteseka muda mrefu sana, nilikuwa nashindwa kutembea vizuri kwa sababu ya kiuno kinauma, mgongo, yaani nasumbuka, nilikuwa mpaka na vidonda vya tumbo, nazuiwa vyakula kutumia, lakini sasa hivi natumia kila kitu, hata dagaa nakula, maharage nakula, yani kwa kweli nimesaidiwa sana.
Sawa. Sawa sawa. Ni ushuhuda wa pekee kwetu kwa ajili ya kile ambacho Mungu amekusaidia.
Nashukuru na nyie, Mungu azidi kuwabariki sana, azidi kuwaweka kwa ajili yetu jamani.
Asante na uwe na siku njema rafiki yangu.
Nashukuru sana.